Ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Salamu Emmanuel, Shalom. Ni mimi Prophet Simon Karisma ambaye ninakualika katika kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima. Karibu tuungane wote mwanzo mpaka mwisho, tuwe pamoja. Karibu sana. Haleluya. Nina furaha sana kuendelea kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima kwa tarehe hii ya leo, tarehe 15 ya mwezi huu wa 10 mwaka huu 2023. Kipindi ni Mafanikio na Uzima, na kama ulikuwa unajua ya kwamba ni kipindi tu kama kipindi, basi ulikuwa unakosea. Hii ni zaidi ya kipindi, kwa sababu mambo ambayo Mungu anayafanya yanadhihirisha ya kwamba hiki ni zaidi ya kipindi. Karibu sana. Nini ambacho leo ninakizungumza? Roho Mungu amesema tuzungumze au tusikie juu ya habari gani? Tutasikia kuhusiana na mambo gani? Kuna mtu aliuliza swali akasema ya kwamba hivi profeti, inakuweje mpaka mtu anaponywa au inakuweje mpaka watu wanaponywa? Na hii inatokana na yale ambayo watu wanayaona jinsi ambavyo Mungu anatenda. Kumbuka ibada ya tarehe 1 mwezi huu wa 10 ya Glory of Healing, shuhuda zilikuwa ni nyingi sana na hata leo tutaweza kuzisikia. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakijiuliza maswali na mmoja akauliza hivi, Prophet, kitu gani kinamfanya mtu aweze kupokea uponyaji au kitu gani ambacho kinarahisisha hata mtu akaweza akaponywa, haijalishi amekuwa na tatizo gani? Leo tutaweza kusikia moja kwa moja. Nikupeleke katika maandiko, Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari kuanzia mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mstari wa 9, mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Wow. Paulo alipokuwa akihubiri, alipomkazia macho huyo kiwete, aliona ya kwamba ana imani ya kuponywa. Maanake kitu ambacho kinarahisisha uponyaji au muujiza kwa mtu yeyote yule, haijalishi dini, kabila au rangi yake, ni swala zima la imani. Kwa nini nasema imani? Kwa sababu tukiangalia maandiko mbalimbali, mfano tunapoangalia Mathayo sura ya 9 kuanzia mstari wa 27, maandiko yanasema hivi: Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu mwana wa Daudi. Mstari wa 28, naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana. Mstari wa 29, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Unapata kuona ya kwamba Paulo alipomwangalia yule kiwete aliiona imani ya kuponywa. Yesu Kristo akawauliza wale vipofu, mnaamini? Maanake imani unayo, unaamini ya kwamba naweza kufanya hili. Kwa kumbe unapoamini, haijalishi jambo gani ambalo unataka Mungu aweze kukutendea, haijalishi una dini hauna dini, lakini maadamu unaamini. Maandiko yanasema katika Waebrania sura 11 mstari wa 6 ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana yeyote amuendeaye, yeyote, angalia, yeyote, sio kwamba mwenye dini au dhehebu fulani, yeyote amwendeaye lazima aamini ya kwamba yeye yupo naye huwapa thawabu wamtafutao. Kumbe unapoamini lolote lile, mwenye imani na kuamini, kumwamini Mungu ambaye anayafanya haya, lolote linawezekana kwake. Ndio maana umekuwa ukiona watu wakiponywa na wakifunguliwa, na mwingine akisema ya kwamba mbona ni rahisi sana, mbona kwa wepesi watu wanapokea. Ni kwa sababu wanazo imani za kuponywa, ni kwa sababu wanaamini ya kwamba wanaweza kupokea yale ambayo wanayatazamia, yale ambayo wanatarajia. Na leo hii tutaendelea kusikiliza shuhuda za utukufu wa uponyaji, yani Glory of Healing, ambayo ilifanyika tarehe 1 ya mwezi wa 10, yani ibada ile ya kwanza kabisa ya mwezi huu. Mungu alifanya kwa watu wengi sana. Tutaweza kumuona na kumshuhudia mama ambaye alikuja, alikuwa hawezi kabisa kusikia kwa muda wa miaka 40 na alikuwa hawezi kusikia, na mwisho wa siku alipewa vifaa vya kusikilizia, lakini alipofika kwenye ibada ya utukufu wa uponyaji, Mungu akamponya, akaanza kusikia. Wow, what amazing God we serve. Lakini pia tutaweza kusikia shuhuda ya mama mmoja ambaye ametokea Songea, alitoka Songea, alikuwa na maumivu ya mgongo, maumivu ya kiuno, maumivu ya miguu, alikuwa anapata tabu katika kutembea na alizunguka sehemu nyingi sana, lakini alipofika tu kwa Prophet Simon Karisma kwenye ibada ya utukufu wa uponyaji, Mungu akaweza kumponya. Kwa hiyo huyo pia tutasikia na shuhuda kem kem ambazo Mungu aliweza kuwatendea watu. Karibu moja kwa moja nikupeleke katika shuhuda. Karibu tutazame shuhuda hizo.
Mama huyu alikuja akiwa na tatizo la kusikia, na kwa sababu hakuwa na uwezo wa kusikia, alipewa support ya kusikia hospitalini.
Ndio my sister. Ndio. Ndio. Alipewa support ya kusikia hospitalini.
Yes, kwamba bila hivi hawezi kusikia mwenyewe.
Ndio. Ndio. Hawezi kusikia bila hivyo.
Yes, lakini mama huyu akamwamini Mungu kwamba akifika mahali hapa tatizo hili linakwisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sikia masikioni yamenianza mwaka 83,
Mwaka 83.
83.
Okay.
Nina mtoto wa tatu.
Okay.
Nimepata shida, nimepata shida.
Okay.
Watu wangu wameona nashindwa kusikia, wakaamua kununua hivi kwa 1,700,000.
Okay. Wakaamua kununua hivyo 1,100,700. Alo, nimeuliza, umesikia amejibu.
Kwa hiyo nasikia ananisaidia mpaka sasa hivi siamini kama kweli nasikia.
Okay.
Nimepata shida, napata shida kusikia, wengine wananicheka.
Umepata shida? Wengine wanakucheka.
Kwa nini usikie?
Kwa nini usikie? Alo. Okay, mama. Nini kimetokea leo? Leo nini kimetokea?
Na mimi tena ajabu nasikia.
Unasikia? Oh, mama.
Shukuru Mungu kama naendelea na kusikia, na mshukuru Mungu.
Oh, wow.
Nitaweka siku maalum niweze kumshukuru Mungu.
Oh, wow.
Siwezi kushukuru sasa hivi kutoa zawadi yoyote ile sasa hivi. Naendelea na kumshukuru Mungu siku yoyote, nasimama mbele ya watoto wangu nasema ninasikia, namshukuru Mungu waweze kunisaidia niendelee na kusikia.
Nisikilize mama, nisikilize. No. Huyu Mungu ukisema tu asante imetosha. Sawa?
Nashukuru.
Amesikia, umeona eh? Yaani huyu Mungu zawadi kubwa ambayo utampa ni kumwambia na kushukuru Mungu asante. Sawa? Sawa eh? Umenielewa eh? Makofi kwa Mungu aliye hai. Unaitwa nani mama?
Catherine Njerekela.
Chelekela.
Ndiyo.
Oh, kule Songea eh?
Ndiyo.
Karibu sana mama. Mama, ulikuwa unasumbuka na nini?
Kiuno, mgongo, miguu.
Kiuno, mgongo, miguu. Vitu vitatu: kiuno, mgongo, miguu.
Ndiyo.
Nini kimetokea baada ya kuombewa?
Ndiyo. Ah, nalaa.
Kuna raha. Ay, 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 ay. Mama, kwa nini unasema kuna raha?
Sioni maumivu, na inama vizuri tu.
Njoo mama, njoo, njoo, njoo. Uone maumivu unainama vizuri tu. Mwanzo ulikuwa ukiinama unasikiaje?
Shida.
Shida. Lakini sasa hivi unainama usikii chochote.
Ah, sio pole pole.
Aya! Vigelegele!
Namshukuru Mungu sana. Ni ndugu yangu aliniambia twende tufike hapa.
Ndio.
Mimi sijawahi kufika huku.
Ndio.
Asema twende, ndugu yangu Costas.
Ndio. Ndio. Mayenga. Ehe. Au amekupanga Costas, au umempanga nini?
Safi kabisa.
Eh? Angalia mama, mwangalia anavyofurahi. Anasema safi kabisa.
Makofi kwa Mungu mwenye uweza. Hey! Jesus. Jesus.
Wow, ninaamini umebarikiwa sana na shuhuda ambazo umezitazama. Wow, Mungu amefanya mambo makubwa sana, na leo nataka tufanye kitu cha tofauti sana. Kwa nini? Yale yote ambayo umeyatazama, umeyashuhudia katika watu ambao walikuwa wakimshuhudia Mungu, unachotakiwa kufanya ni kujiunganisha, kujiconnect. Sema, Mungu ambaye umefanya kwa mama yule ambaye alikuwa hawezi kusikia, umefanya kwa mama yule ambaye alikuwa anasumbuliwa na maumivu kwenye mwili wake, najiunganisha na mimi napokea muujiza wangu. Kwa kufanya hivyo, kuanzia sasa uanze kuupokea huo muujiza. Lolote ambalo unataka Mungu wangu akutendee, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uchumi mzuri, pokea afya njema, pokea uzima, pokea mafanikio katika kila eneo la maisha yako. Ikiwa ni katika mwili wako, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Umepokea, Uzima, afya njema, mafanikio na muujiza ule ambao ulikuwa unautaka kwa sababu umeamini na umejiunganisha. Wow, unataka kufika kwa Prophet Simon Charisma? Karibu na hata sasa hujachelewa. Ukifika Kifuru shule, ulizia madereva bodaboda au yeyote ambaye ni mwenyeji pale kwamba nataka kufika kwa Prophet Simon Charisma au kanisa jipya lililopo nyuma ya kiwanda cha mifuko, na moja kwa moja utaletwa alipo Prophet Simon Charisma. Unataka kuwasiliana nasi, tumia namba hizo ambazo unaziona zinapita katika skrini yako. Hakika umebarikiwa sana na Mungu wangu ninayemtumikia amekubariki na anakupenda. Shalom, tukutane wakati mwingine.